Semeni, mimi sijui utatumia njia gani, lakini nataka kitambulisho. Fanya chini juu nipate hata kitambulisho feki. Please.
Mr. Khan, sio rahisi kama unavyodhani kupata kitambulisho feki. Ila nipe siku 3, kitambulisho chako kitakuwa tayari. Maana pale NIDA kuna mtu nafahamiana naye, hivyo nitamuomba afanye juu chini nipate kitambulisho.
Sawa, lakini fanya haraka kwa sababu mimi nimewamisi sana na pia sipendi kuwa mbali na nyinyi. Nimewamisi sana. Pia sijapata muda wa kuongea na mwanangu John.
Najua una hamu sana ya kumuona John, ila nakuomba utakapopata nafasi ya kurudi tena nyumbani uwe makini, maana Mr. Tano ni mtu mwenye akili sana, anaweza kuhisi kitu.
Semeni, sidhani kama ataweza kugundua kitu chochote kuhusu mimi na kuahidi kwa hilo.
Sawa,
Nimekumisi kipenzi changu. Natamani tukumbushie.
hebu tuachane na hayo kwanza. Sasa hivi tunatakiwa kusimamia swala la kitambulisho, alafu mambo mengine baadaye.
Sawa.
Asante.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Mme wangu, karibu juisi.
Bado hatujaoana eh? Kwa hivyo unaweza kuendelea kuniita John kama kawaida.
Lakini wewe ni mume wangu mtarajiwa. Itabidi nianze kufanya mazoezi mapema kwa sababu imebaki cheti na viapo tu.
Hata kama. Lakini bado we haujawa mke wangu. Sawa? Nipe juisi.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Mme wangu, tumbo linaniuma.
Nenda ndani kapumzike.
Linaniuma kwenye kitovu. Nashindwa kutembea.
Okay.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Sandra. Nilikuwa namsaidia Suzi tu kwa sababu tumbo lilikuwa linamuuma.
Kwa hiyo
Nilikuwa nakwambia tu usije uka.
John, yule ni mwanamke wako, hivyo umbebe usimbebe hayanihusu. Na hata ukisema ulale naye sitapungukiwa chochote kile.
Moyo, roho havina furaha, Mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Sandra, nakwambia kwa sababu nakupenda. Nakupenda leo, nitakupenda kesho na hata milele. Na kuanzia sasa, kama kuna chochote kile kitatokea kwangu, basi jua sababu ni wewe.
Moyo, roho havina furaha. Mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Mume wangu, tumbo linaniuma, hivyo nilikuwa nahitaji dawa ya kupunguza maumivu. Joni.
Moyo, roho havina furaha. Mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Na kuanzia sasa, kama kuna chochote kile kitatokea kwangu, basi jua sababu ni wewe.
Mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Hata kama babako hatakuwepo, nitakupenda na kukujali siku zote.
Unawezaje kusema baba yake hayupo? Ikiwa baba yake nipo hapa.
Ki.
Sandra, taratibu basi, usije ukaanguka. Uko sawa? Wewe na mtoto wote mtakuwa sawa. Okay? Kwa nini hukunipigia simu na kuniambia kuwa huna furaha? Wakati wewe na mtoto, hilo ni jukumu langu mimi kuhakikisha muda wote mnakuwa sawa. Tafadhali, hebu usifanye hivyo siku nyingine.
Eti anajidai kampata wake, wanajivinjari.
Maana kila kukicha vita vurugu haviishi, madhambi yake nayaficha.
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Moyo, roho havina furaha. Mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Una shida gani? Mbona umenipigia simu wakati mara ya mwisho ulinifukuza kama mbwa hapa?
Naona heshima inazidi kushuka sana. Mpaka unasahau aliyekukaribia alikuwa ni nani. Suzi, tuna muda gani mimi na yeye hatujaonana? Simu zangu haupokei, meseji zangu haujibu. Au kwa sababu ya issue iliyojitokeza huko nyuma?
Kwa hiyo unachukulia ndogo, si ndio? Ni jinsi gani ilivyokosa umuhimu kwako. Wewe si uliona kibenteni ana thamani kuliko mimi binti yako.
Tatizo lako unapenda kunivunjia heshima mbele ya wageni wangu. Mpaka unajisahau kwamba unakuwa unazungumza na nani. Mimi na maisha yangu Suzi. Mimi sio mtoto mdogo, utanikontrol unavyotaka wewe.
Hata kama sio mtoto mdogo, ndio nipige kwa sababu ya yule kibenteni wako? Eh? Hata kwenye pati uliongozana na yule mwingine. Yaani ni jinsi gani unanitia aibu mamangu.
Hebu naomba tuachane na hayo. Kwa sababu hao ya John tu mwenyewe anakuzeesha. Vipi ukichanganya na yako yangu shoga? Nina habari mpya. Hivi unajua kwamba Semeni kuna uwezekano mkubwa anamchiti Mr. Tano?
Unamaanisha nini?
Mambo kwa ushahidi shoga. Naomba ujionee mwenyewe kinachojiri.
Huyu si mlinzi huyu?
Mlinzi?
Ndiyo, ni mlinzi wa pale getini. Jamani.
Wow. Una kucha nzuri sana. Yaani kama vibinti fulani hivi vya Morocco.
King bwana. King, asante kwa kampani yako. Najisikia afadhali kidogo.
Usijali. Nipo kwa ajili yako Sandra.
Sandra. Sandra. Hey, Sandra. Sandra. We Sandra. Sandra.
Oh. Bwana John. Vipi? Mbona unagonga namna hiyo? Kuna nini?
Wewe unaniuliza mimi kuna nini? Yaani wewe ndio unaniuliza mimi kuna nini? So mimi nikuulize wewe unafanya nini hapa?
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumuona mpenzi wangu Sandra. Sasa sidhani kama nilikuwa nataka kukupa wewe taarifa.
King, njoo bwana, achana naye.
I'm coming, my lady. Okay. My time to see everyone. Usijali. Nimeshamalizana naye.
Taratibu sasa, utaniumiza na wewe. Kwanza unafanyaga taratibu na unaga unagusaga huko. Unaminya hivi jamani.
Unajua siku zote huwa napenda kuona ukitabasamu kuliko kuona chozi kwenye mboni yako.
Asante kwa hilo.
Acha nikufanyie massage.
Taratibu.
Unajua nini mama? Mimi nilihisi kuna kitu kinaendelea kati ya Semeni na Mr. Kani. Kwa sababu siku ya kwenye pati alikuwepo siku mzima, ila wengine hawakumuona. Eti alikuwa chumbani kwangu anatengeneza taa. Cha ajabu kesho yake Semeni akamtambulisha kama ndo anafika muda huo, wakati alikuwa usiku mzima.
Mbona makubwa haya? Alafu hivi Semeni anajikutaga msiri sana eh? Akati hajui kama kuna malegend kama sisi ambao tunaoja kufuatilia maisha ya watu. Hapa kuna jambo linaloendelea shoga. Sasa basi, na kuweka kuwa mpelelezi binafsi. Hebu fuatilia hili jambo. Kuna kitu kinachoendelea kati ya Semeni na huyo mbaba.
Nasikia jana Tano amemfukuza. Sidhani kama atarudi, ila kuna njia nyingi za kujua ukweli.
Una mpango gani sasa hapo?
Come forward.
We, umbea huo. Hebu nipe huo ubuyu shoga yangu. Wewe. Hiyo nzuri hiyo. Nimeipenda hiyo. Kama namuona Semeni atakavyochanganyikiwa, atavurugwa vipi? Ha! Hiyo iko vizuri.
Alafu mama, Tina ameanza kunipanda kichwani. Eti anatishia siri zangu kusema kwa John. Yaani hata sijui nifanyeje. Baada ya kaya atumie losheni ya takate, lakini ndo kwanza anaanza kujaji mambo yangu.
Huyu Tina. Sawa. Ya Tina naomba niachie mimi. Nitajua nini cha kumfanya. Ila sasa hivi focus na hili jambo lililopo mbele yetu. Tina.
Achana naye.
Hey. Sehemu hii ulinipa onyo nikae mbali na Suzi. Na mimi nakuonya leo, kaa mbali na Sandra kwa sababu najua haumpendi.
Puuza. Kazi kubwa ndio hiyo ambayo unaipuuza wewe. Mke wangu, unajua kuishi na mtu ambaye haumfahamu ni changamoto kidogo.
Nini? Nani shemeji yako? Ha?
Mimi nitabaki kuwa shemeji yako na huwezi kupingana na ukweli, utake au usitake.
Mume wangu, kuna nini?
Na wewe nimeshakukataza. Nimeshakukataza usiniite mume wako, sawa? Mimi sio mume wako. Na kama una hamu ya ndoa nenda huko ukaolewe.
Lakini anayesababisha yote haya ni Sandra.
John, kuna nini?
King anazingua mama. Hivi unaweza kuamini anatoka na Sandra?
Jamani, sasa kama natoka na Sandra shida iko wapi? Na wewe tayari umeshaanzisha maisha yako na Suzi. Hebu achana na habari za Sandra.
Lakini mama,
Nini? John, mimi na baba yako bado ndoa yetu haijatengamaa. Na kama baba yako akijua kuna kitu chochote kinaendelea kati yako na Sandra, hatoweza kutusamee mimi na wewe. Achana na habari za kitoto. Hebu kuwa basi.
najaribu mama. Najaribu. Mama, hivi unajua najaribu sana. Lakini sio rahisi. Natamani niamke siku asubuhi nikute kila kitu kimerudi kama zamani. Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani.
Nisikilize kijana wangu. Kama hayo yote unayajua, kwa nini usijiweke pembeni? Ukiendelea kukumbatia kitu ambacho kinakuumiza mwanangu, utateseka maisha yako yote. Hebu move on. Umenielewa?
Hivi unajua kwa sababu yako umesababisha John na King wamepigana.
Wamepigana? Lazima John ndo atakuwa ameanzisha ugomvi, kwa sababu King sio mkorofi.
Kwa hiyo unamaanisha John ndio mkorofi, si ndio?
Namjua King vizuri. Hawezi kupigana na mtu bila sababu.
John, umelisikia hilo?
Na vipi kuhusu mimi? Naweza kupigana bila sababu?
Mume wangu, una mpango gani na huyu mlinzi kama akirudi hapa bila vitambulisho?
Hakuna haja ya kukaa na mtu ambaye hatufahamu chimbuko lake. Kwa hiyo asiporudi achana naye.
Tuachane naye. Lakini mume wangu, ulinzi ni ulinzi tu, wala hauna kazi kubwa kivile.
Kazi kubwa ndio hiyo ambayo unaipuuza wewe. Mke wangu, unajua kuishi na mtu ambaye haumfahamu ni changamoto kidogo, kwa sababu hatujui utambulisho wake. Kwa mfano tu, akapatwa na tatizo hapa au akakutwa na kitu chochote hapa nyumbani, utawaambia nini polisi? Hauna cha kuwajibu. Haya, pia watadai taarifa zake. Sidhani hata kama taarifa zake utakuwa unazijua. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana, mke wangu. Lakini kama unahitaji ulinzi zaidi, basi mimi nitakutafutia security wazuri.
Sawa, lakini
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi, labda njia